Movie inaanza ni kwenye mjengo wa kitajiri na kuna gari inaingia pale. Baada ya gari kuingia, akashuka dereva wa hii gari. Ni binti mdogo kabisa. Baada ya kushuka pale, akaenda akamfungulia bosi wake. Bosi wake ni huyu jamaa anaitwa Oga Jack. Oga Jack baada ya kushuka gari pale akaanza kujisifia mwenyewe kinoma yani. Anasema money, money na water, akimaanisha pesa ni maji kwake. Yani unatakiwa kutengeneza pesa ili ukirudi nyumbani uwe na mtu wa kukufungulia mlango, uwe na mtu wa kukupikia pia. Sasa huwezi amini maisha yote mazuri kama hivyo, sio kufunguliwa mlango na kuwa mpaka na dereva, zote zilikuwa ni ndoto maskini. Ni mlinzi kajichokea zake kajilaza hapo, mwishowe akaanza kuota ndoto za kitajiri. Akiwa kajilaza pale akatokea msichana ambaye anaitwa Amara, ndo ambaye alikuwa dereva wake kwenye ndoto kule. Amara kaja kumwamsha hapo na akamwambia kwamba bosi anamuita mle ndani. Jamaa acha aanze kulalamika kishenzi. Akamwambia nilikuwa naota ndoto nzuri, wameshakuja kunitoa tayari. Akamwambia Mr. Dreamer, bosi anakuita ndani, ni bora unyanyuke umfuate sasa hivi. Basi bana, Oga Jack akasimama pale kwa ajili ya kumfuata bosi wake. Baada ya muda kidogo, Amara akamletea nguo na akamwambia hizi nguo bosi kakwambia uzifue. Jamaa akagoma kabisa na akamwambia siwezi kufua hizi nguo. Kwanza nani kakutuma uniletee hizi nguo? Akamwambia nani mwingine itakuwa kanituma kama sio bosi wako. Oga Jack akagoma akasema haiwezekani, yani mkubwa kama hivi tena wa kiume aende akafua nguo za bosi wake. Amara akamwambia ni sawa, kama unahitaji kuzifua ngoja nizirudishe ndani basi. Nikamwambia bosi wako azifue peke yake. Jamaa akamuuliza una uhakika? Akamwambia ndio, au mimi na utani na wewe siku hizi. Akamwambia sawa, lakini ngoja nikwambie, muda ule wakati nikiwa nimelala pale kuna ndoto nimeipata, na ndoto yenyewe nimeota mimi ni tajiri na wewe ni dereva wangu, unanifungulia geti, unanifungulia mlango wa gari. Akamwambia mimi nakufungulia wewe mlango wa gari? Akamwambia hey, nao. Akamwambia endelea tu kuota na hayo maisha yabaki kwenye ndoto huko, kwa sababu siwezi katu kukufungulia wewe mlango wa gari. Jamaa akaendelea kumwambia ndivyo ilivyokuwa kwenye ndoto, naye akamwambia mimi nimeambiwa nikuletee nguo hapa. Akamwambia sawa, ziweke chini hapo. Akamwambia siziweki chini, na wekaje nguo za bosi wako chini? Nimekwambia ziweke chini, nitazichukua nikafue. Akamwambia unachukua au nizirudishe? Kweli mzee, Amara akatishia kuondoka nazo, ndo jamaa akazichukua kibishi pale, lakini alikuwa analalamika kishenzi yani. Yani mwanaume mwenzie kweli anampa nguo zake akamfulia tena zinanuka kama hivi. Alilaani sana kile kitendo ise, na akatamani awe na maisha mazuri, huenda hizi dhiki katu zisingempata. Hii inaitwa Life of Luxury. E bana, hii ni movie kutoka kwenye comment section. Mwanafamilia mmoja ambaye anajiita Mikaela Gama alicomment sana akiomba hii movie, na leo mwanafamilia wa Mswahili TV nakwambia umesikika bwana. Cha kufanya mwanafamilia, kabla ya kuendelea mbele zaidi, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Jackie, kuna msichana ambaye huaga anamletea chakula na yeye huaga wanagenge jirani tu hapo. Mara nyingi huaga anamletea Jackie chakula tena bila malipo yoyote yale. Siri ni kwamba huyu msichana huaga anampenda sana Jackie. Huyu msichana jina lake anaitwa Akunne. Mara nyingi amekuwa akimletea chakula kama hivyo, ni kwamba anampenda mchizi. Jamaa na ufukara wote kama hivyo bado anapata mtu wa kumpenda ise. Baada ya Akunne kuondoka pale, jamaa akawa anajisemea hata kama nikija kumpenda huyu mwanamke ambaye ananiletea chakula kila siku, tutaendeleza nini zaidi ya umaskini? Mimi ni maskini na yeye ni maskini, unahisi tutazalisha nini hapo kama sio maskini juu ya umaskini? Akaenda kukaa na chakula chake pembeni, akaanza kula taratibu pale. Sasa wakati anakula akaja Amara. Amara naye muda huo sijui alikuwa na njaa, sijui hajapika huko ndani, akaanza kumsifia sijui Oga Jack na nini. Jamaa akamwambia hawezi kabisa kukubali hilo, na anajua ni chakula chake anakihitaji. Amara akamwambia hata hivyo najua ni nani amekuletea, ni yule msichana ambaye ni Akunne. Afu kingine jiongeze, yule msichana ni kwamba anakupenda, anavyokuletea chakula kila siku hivi na hivi, ni kwamba upo kwenye moyo wake wewe. Akamwambia ni sawa, lakini wakipendana kuna kitu atazalisha zaidi ya umaskini. Kwa hiyo ni bora Akunne atafute mtu tajiri wa kumtunza, wa kumpa maisha mazuri, lakini sio kwa fukara kama yeye. Naye atatafuta mshangazi wake wenye hela kwa ajili ya kumtunza, lakini maskini na maskini katu hawezi kukaa sehemu moja, watazalisha umaskini zaidi. Amara stori zote alizokuwa anampigia hapo ni ili apate tu chakula, lakini Oga Jack akagoma kabisa kumpa chakula. Amara akamwambia ni sawa, wewe kula hicho chakula hapo, jioni si utahitaji chakula, tuone kama nitakuletea hapa. Akamwambia wewe kwenda bwana wewe, huwezi amini, aligoma kabisa kumpa chakula chake. Siku inayofuatia kama kawaida, Jackie yupo zake eneo la kazi, na kama kawaida yake mzee, kuna ndoto anaiota hapo. Siku zote mchizi huaga anaota utajiri tu. Sasa akiwa bado kwenye njozi zake, akaingia Akunne na akaenda pale, inaonekana kagonga geti kwa muda sana, mwisho akaamua kuingia peke yake tu. Akaenda akamwamsha Oga Jack, jamaa kaamka moni, yani kichwa chake muda wote kinawaza pesa tu. Baada ya Oga Jack kuamka, wakapeana salamu na nini pale, na leo Akunne kamletea chakula pia, akamwambia kwamba kuna kitu anahitaji kuongea naye. Oga Jack akabaki kumsikiliza. Akunne leo kaja maskini anafunguka ukweli wake, na akamwambia mchizi anampenda siku nyingi tu, ndio maana mara zote waga anamletea chakula. Kwa hiyo waga unaniletea chakula kama hivi, kumbe ni kwamba unanipenda. Akamwambia ndiyo, ye mara zote waga anampenda na anahitaji wakaanzisha familia kwa pamoja. Jamaa akamwambia no, tafuta mtu ambaye ataweza kukulea vizuri wewe, lakini wewe na mimi unafikiri tutazalisha nini hapo? Mimi ni maskini na wewe ni maskini, hakuna ambacho tutazalisha zaidi ya umaskini. Jamaa kuwa anaamini kabisa kwenye mapenzi, yeye siku zote aliamini kwenye pesa bwana, anajua kabisa mapenzi hayazalishi kitu chochote kile. Kwa hiyo long short story ni kwamba alimkataa kabisa Akunne. Mchizi ndo akatongozwa na ndo akamkataa mchumba. Mara moja moja Jackie alikuwa anaongea na wanawake.
Matajiri kwenye simu yake, wale ambao wanakutana nao mtandaoni na nini, akiangalia profile picha zao anajua kabisa hao ni matajiri. Na mchizi wakati anaongea nao, yani mtadhani bonge la tajiri mzee, anaongea Kiingereza ambacho kimenyooka, mpaka mara ikabidi ateki kwa pembeni pale, na akawa anajiuliza ni Jackie huyu huyu anayemjua ndo anaongea kama hivi kweli? Jamaa yupo kwenye simu anajitamba, anasema yeye ni mwekezaji, mfanyabiashara mbalimbali, kawekeza sijui China, kawekeza Indonesia, alitaja mataifa mengi sana hapo. Aliyekuwa anaongea naye kwenye simu kwa kiasi kikubwa sana alidanganywa, kuanzia jina, location mpaka kazi ya Jackie. Baada ya kumaliza kuikata ile simu, Amara akaanza kumuuliza, sikujua unajua Kiingereza kama hivi, na kingine sikujua kama ni mfanyabiashara ambaye ni mwekezaji. Akaambia wewe inakuhusu nini? Au ni vile unaniona getini hapo unaanza kunidharau? Mimi nimesoma, wewe nione tu hivi hivi. Nimesoma mpaka level za juu, ila ndio hivyo kazi zinitaki tu. Amara kaja kumshtua kwamba bosi anahitaji kuongea nao. Kwa hiyo wote wakamfuata bosi pale. Bosi akaanza kuongea nao pale. Anawaambia kwamba atasafiri kikazi, anakwenda kazi ya muda mrefu sana, na hajui ni lini wala ni saa ngapi atarudi tena nyumbani, ila kwa kifupi ni kwamba atakaa sana kwa muda mrefu huko. Anasema nyinyi wawili tumekuwa tukifanya kazi kwa muda sana, ni zaidi ya miaka 2 tupo kwa pamoja. Kwa muda huo wote ninaweza nikawaamini, ila tambueni ya kwamba vitu vyote kwenye hii nyumba, kuanzia chochote ambacho mnakiona humu ndani, kila kitu kina thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo katu msije mkazembea chochote humu ndani, chochote kisije kikapotea au chochote kisije kikaharibika kwa hizo siku ambazo atakuwa kazini. Huyu bosi wao ambao wao wanapenda kumuita chifu alikuwa na safari ya kikazi na anawaamini sana wafanyakazi wake kiasi kwamba anaweza kawachia nyumba kwa miezi bila mwangalizi mwingine yoyote yule. Zile habari zilikuwa nzuri sana kwa Amara na kuwa mnafiki kabisa, alianza kuzichekelea. Lakini kwa Oga Jack sasa akaanza kujifanya analia sijui na nini. Amara akashangaa huyu ndo analia bosi kuondoka. Akamwambia bosi, tutakumisi sana kiukweli. Bosi mwenyewe akashangaa huyu vipi? Amara akaona mtu mfanyakazi mwenzake nje pale, asije akaendelea kuharibu zaidi, maana anavyojifanya analia hivyo na nini, vyote ni unafiki. Kweli mzee chifu akawa tayari kashaondoka. Oga Jack baada ya kumpeleka chifu huko akarudi nyumbani kwanza, akamkuta Amara anafanya usafi pale, akamnyang'anya usafi, akamuuliza wewe hutaki kupumzika? Yaani bosi akiwepo bosi akiondoka unataka uzifanye kazi tu. Akamwambia yeye nao kwa sababu ni kazi yangu, nalipwa kwa hili kwa ajili ya kuiangalia hii nyumba. Akamwambia unaiangalia kwa nani? Bosi wako yupo hapa. Akamwambia sio lazima awepo, lakini nyumba lazima ipate uangalizi. Amara kabla hajashangaa vizuri, jamaa akaingia kwa anapopajua yeye na akatoka na waini na glasi mbili. Akamwambia hizi ni waini za chifu, unawezaje kuzichukua? Akamwambia enjoy maisha wakati unapopata nafasi wewe, sio kila siku unabaki kwenye maisha ya umaskini tu. Amara aligoma bana na akasema katu hawezi kunywa waini. Jamaa akamwambia ni sawa, kama umegoma ngoja niende zangu nje nikaenjoy huko. Na kweli mzee akatoka na ile waini kwa ajili ya kwenda kuenjoy peke yake. Amara akijua ameona mengi sana kutoka kwa Jackie, Jackie akaenda kavalia nguo za bosi wake na kwa sasa hivi akajibadilisha kabisa jina, ni Chief Jack, sio tena Jackie kama ilivyokuwa mwanzoni. Amara alimlaumu sana pale. Jamaa akaenda akachukua gari ya bosi wake na akaanza kula maraundi huko nje. Kumbuka Kiingereza waga akimpigi chenga, kwa hiyo alivyokutana na mdada mzuri huko na nini, akaanza kumpiga saundi mbili tatu, na uwezi amini mzee, ndani ya dakika chache sana yule dada akawa tayari kashajaa kwenye mtego wa Jackie. Akamleta nyumbani kwa ajili ya kukata kiu yake. Mchizi kwa muda sana alikuwa na kiu, leo kapata nafasi moja na itumie kama hatawahi tena kuipata. Na baada ya kuingia nyumbani pale, unajua mara alibaki mdomo wazi, asiamini kabisa macho yake na the way alivyokuwa ameganda na nini. Huyu dada aliletwa hapa nyumbani akauliza dada yako wa kazi ana shida gani? Akamwambia ni kwamba hawezi kuongea, huwaga tunaongea kwa ishara. Anyway akampungia na nini pale, lakini Amara bombowazi alilokuwa nalo ni kwamba jamaa na ujasiri wa kuvaa nguo za bosi wake, kuendesha gari ya bosi wake na kwenda kumleta mwanamke kwenye nyumba ya bosi wake. Na wewe unadhani shughuli inaenda kuishia wapi? Ni chumbani kwa bosi wake pia. Kwa hiyo akaongozana na mchumba wake mpaka kwenye chumba cha bosi wake huko. Oga Jackie akaanza kumpigia zile za kama bubu hapa hapa hapa. Amara akashangaa, kweli mimi ndo bubu leo? Anyway akaamua kupotezea tu lile, hakutaka kabisa kujihusisha na mambo mengi. Baada ya siku chache za Jackie kuenjoy na kufanya kila aina burudani anayoweza yeye, akarudi eneo lake la kazi bana, akavalia uniform zake. Sasa leo akiwa amejilaza, kitu ikaanza kumshauri kichwani mwake. Si mnajua tena mahakama za kichwa zilivyokuwa kubwa, zikaanza kumwambia kwamba kwa nini asitumie nafasi wakati bosi wake hayupo, aitumie kutengeneza pesa nyingi zaidi mpaka bosi wake atakapokuja, basi angalau ametengeneza pesa nyingi za kuanza biashara yake na ondokane kabisa kwenye hizi kazi za kufanya kazi kwa watu, aende kaanze biashara zake binafsi. Na akajigonga kabisa kichwa chake, akaanza kujiambia, Jackie una akili eti? Jackie hichi kichwa kinafikiria mjomba. Basi bana, kazi yake hiyo ilihitaji kumpata partner, na partner wake ni nani kama sio Amara? Kwa hiyo akaanza kumnunulia Amara vizawadi na nini. Amara mwenyewe akaanza kushangaa, Jackie ndo ananunulia zawadi mimi? Akaambia yeye nao ni enjoy wakati bado nipo hai, ili nikifa uwe na cha kunikumbuka. Akamwambia utakufa bana, naye akamwambia kuna ambaye ataishi milele, siku zote watu wote tutakufa, lakini inategemea unakufa vipi. Mida tena kidogo akamkuta Amara akiwa anafua nguo pale, na akamuuliza naona unafua? Napika hapa. Si unaniona kabisa nafua. Wewe kilikuwa nini kigumu cha kusema ndio nafua usifui? Haya ni nguo zako pamoja na za bosi. Akaambia ni nguo zote za kwangu na za bosi. Ah, kwa hiyo ndo nazifua.
Ai, Oga Jack, sina nguvu ya kuongea ujue. Nimeshakwambia mapema kabisa nafua. Na hapa kama unavyoona nafua, au basi kama hivyo napika hapa. Tena naomba kabisa kama una cha maana cha kuongea, rudi ukaendelee kuota kule. Sawa, je, naweza kukusaidia? Amara akashangaa, hey, unaumwa au ni nini ambacho kinakusumbua? Kila kitu kipo sawa kwenye maisha yako kweli au ndo unaenda kufa? Maana the way anavyomjali sijui kumuuliza anaweza kukusaidia zawadi za hapa na pale. Amara mwenyewe alishangaa, wema sio kawaida kabisa. Ni lazima kutakuwa na tatizo. Ni kwamba kuna kitu nataka kukwambia. Ehe. Nilijua tu. Yaani nilijua kama ni figo nipo tayari kukusaidia. Wewe ni mfanyakazi mwenzangu, tumefanya kazi kwa muda mrefu, au labda umepata kansa. Usijali kama ni kansa, niambie ni miezi mingapi umebakisha. Na katika miezi hiyo yote nitasimama na wewe, nitakuwa na kuangalia vizuri. Oga Jack akamwambia mtulie huko, kama kufa utaanza wewe kwanza. Nimekuja na mpango wa biashara hapo, unaanza kuniletea mambo za kufa, sijui mambo za magonjwa. Nani wa kufa hapa? Oh, ongea basi huo mpango wako. Okay, Oga Jack akashuka chini pale kwa ajili ya kuongea hiyo plani yake mpya ya biashara ambayo aliwaza na mahakama kuu ya akili yake. Akaanza kumwambia kwamba wakati huo ambapo bosi hayupo wanaweza kaingiza pesa nyingi zaidi. Amara akajiweka vizuri kusikiliza huo mpango wa kazi, akajua labda ni biashara ya kawaida. Jamaa akaanza kumwambia watajifanya wao matajiri, waende kwa wanawake matajiri. Unajua siku chache ambazo alikuwa anazunguka na gari ya bosi wake, amegundua wanawake watajiri waga wanapenda wanaume matajiri kama walivyo wao. Kwa hiyo akiwapata vizuri wanaweza wakaingiza kwenye mtego na baadaye kuwalaghai wakajikuta wamepokea hela nyingi sana. Akaambia ni sawa, lakini huo si utapeli kabisa. Akaambia sio utapeli, huo ni mpango wa biashara. Wao watatumia hela kidogo kuwekeza kwao na baada ya hapo wapate hela nyingi, kuwekeza kama kununua zawadi yani, ili baadaye wapate hela nyingi zaidi. Akamuuliza ndiyo, ina tofauti gani na utapeli hiyo? Yani ukachukua mali ambayo si ya kwako. Akaambia lakini ndo mpango wa pesa. Amara aligoma bana, na akaambia katu hawezi kushirikiana naye kwenye hilo. Oga Jack akajaribu kuendelea kumshawishi, lakini Amara aligoma kabisa na akamtimua Oga Jack arudi kwenye eneo lake la kazi. Akaanza kujiuliza huyu jamaa ina maana na ubinadamu kabisa, uendelee kuwaumiza watu wengine kwa kuwalaghai pesa zao, wewe uje ukae kirahisi unatumia pesa zao. Huyu Amara kwenye maisha ambayo ametoka si maisha mazuri kabisa. Huu ni umri ambao ilitakiwa bado awe shuleni, lakini kutokana na ugumu wa maisha yao inamlazimu kuja kufanya kazi. Leo siku akiwa anaongea na mama yake, mama yake akamwambia kwamba shamba ambalo babake aliwachiaga, hilo shamba umekuja ndugu zake na baba yake wanahitaji kulichukua kibabe. Amara akaanza kumwambia mama yake si angeongea na wazee wa kijiji wamsaidie kurejesha shamba lake. Akaambia amejaribu kwenda kuongea nao, lakini wamesema kwamba hawawezi kusaidia mpaka wamepata naira 200,000. Bila ya hivyo katu hawawezi kumsaidia. Amara maskini naye akasema ana hela kwa sasa hivi, kakake alifunguaga polisi, na kingine hela ambazo amekuwa akipata huko amekuwa akilipia kwa nesi ambaye anamtibu mama yake. Mama yake inaonekana ni mgonjwa na huwezi amini Amara mshahara wake wote amekuwa akimtumia huyo nesi ambaye ndo anahusika na matibabu ya mama yake. Na pia akaendelea kumuuliza mama, vipi kuhusu hilo shamba sasa? Akaambia wana namna nyingine ya kufanya zaidi ya kulipa wazee hiyo naira 200,000, baada ya hapo akawasaidia kurudisha shamba lao, lakini bila hivyo wamegoma kabisa kumsaidia. Viongozi wa kijiji ese wanahitaji hela nyingi kama hivyo kwa ajili ya kumsaidia mtu, na akaamua kumrudia Oga Jack huko kwa ajili ya kumwomba msaada, lakini ikabidi kwanza amuelezee tatizo lake. Jack mwenyewe akashangaa, mara mbona yupo hivi, hajamzoea kama hivi kabisa. Amara aliyemzoea akachangamka, kwa hiyo akaanza kumuuliza kwa utaratibu, akamuuliza tatizo nini, mbona sijakuzoea kama hivi? Amara maskini ndo akaanza kuelezea pale, anasema kwamba kabla babake hajafariki kuna shamba ambalo aliwachiaga. Sasa hilo shamba ndo limekuwa kila kitu kwao, waga wanalima hapo na wakivuna basi wanapata chakula ambacho kinakuwa kinawastiri kwa muda sana. Leo ndugu zake na babake wanataka kulichukua, jambo ambalo linamuuma sana kichwa. Oga Jack naye akaleta ile ile idea, kwa nini mamake asiongee na watu wa kijiji? Akaambia tayari kashaongea nao, watu wa kijiji wamesema hawawezi kukubali mpaka naira 200,000. Ndio mamake alimpigia kumuuliza kama na hiyo hela, lakini hela zote ambazo amekuwa akizikusanya hapa amekuwa akimlipa nesi wa kijiji, nesi ambaye ndo amekuwa akimtibia mamake magonjwa yake. Ah, jamaa akamsikitikia sana kiukweli pale, na akamuuliza lakini mamako anawezaje kukutisha mzigo mkubwa kama huu? Mamako ni kama hajitambui vile. Akamwambia usinitukanie kabisa mamangu, hawezi kujua hali ya maisha yao, ndio maana anaongea kama hivi, lakini laiti kama angelijua basi asingekuwa anaongea kabisa kama hivi. Na akamuuliza ehe, nimekuja hapo nisaidie kama una kiasi kidogo cha hela, kama una naira 100,000 hivi, wale wazee wapo wanne, kwa hiyo nikipata hata nusu ya hiyo pesa ninaweza nikawapa na angalau akaanza kutofikiria. Jackie akamwambia ana kiasi chochote kile cha hela kwa sasa hivi hawezi katu kuwa na hela yoyote ile, ana mambo mengi sana ambayo anayaendesha. Akamwambia nisaidie hata naira 50,000 tu. Jackie aligoma kabisa. Kiukweli wote maisha yao sio kwamba ni mazuri, hakuna mwenye maisha mazuri hata mmoja kati yao hapo, wote ni waganga njaa tu. Kufuatia lile, Amara aliondoka na akaenda kafikiria mwenyewe na kichwa chake, mwishowe akarudi. Sasa unakumbuka idea ya mwanzo kabisa ambayo Jackie alimpa, ikabidi ifanyie kazi pia, na akaanza kumwambia Jackie kwenye ule mpango wake anahisi sasa hivi yupo ndani na wanaweza wakashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya huo mpango. Jackie alikuwa hawezi kuifanya hiyo kazi peke yake, maana ilihitaji partner kwa jinsi ambavyo ilipanga yeye, ilihitaji mtu wa kumsaidia. Jackie akamuuliza una uhakika Uhakika? Akaambia ndiyo. Basi Jackie akafurahi kishenzi yani. Na Amara akamwambia mimi baada ya kupata hiyo naira 200,000 basi nitajiondoa kabisa kwenye hiyo biashara. Naingia vile nina shida tu, lakini sio kwamba kweli nilihitaji kuingia humu. Jackie akamwambia mna tatizo, waingie kutengeneza pesa bana, na ataona ni kiasi gani cha hela ambacho watatengeneza. Watajikuta wametengeneza mkwanja mrefu kinoma yani. Kwa hiyo baada ya pale, hatua ya kwanza ilikuwa ni Amara jua kuendesha gari. Jackie akaanza kumfundisha kuendesha gari. Kuna muda maisha yanakuweka kwenye position ambayo inakulazimu kufanya kile ambacho maisha yanahitaji. Amara alijikuta anajua kuendesha gari ndani ya muda mfupi kinoma yani, huku akiwa na ticha wake Oga Jack. Baada ya pale, plani ikawa sasa ni kuanza kutafuta wanawake matajiri kama jamaa alivyokuwa amesema mwanzoni tu, kuwadanganya na kuwekeza hela kidogo kwao ili waweze kuamini na wao wawekeze kiasi kikubwa zaidi kwao. Huwezi amini mzee, mapema sana wakawa wameingia kwenye baa moja hivi na Amara akiwa ni kama mlinzi wa Jackie, na Jackie akiwa anatumia ile jina lake Chief Jack au Manina Water. Akamwagiza akamwambia, nenda kaniitie yule dada, nenda mwambie bosi wangu anahitaji kukuona ili aje hapa tuongee kwa pamoja na plani ianze rasmi. Kwa hiyo mzee akaenda pale na akamwambia yule dada, bosi wangu alihitaji kuongea na wewe. Dada akimcheki jamaa kweli, Jackie anamuonekana wa kitajiri na the way alivyojiweka kama hivyo. Yule dada akaingia kwenye box ya Jackie na akasimama. Amara akamsaidia kubeba vinywaji vyake, akamsogeza mpaka kwa Jackie pale. Kwanza kabisa wakajuana majina na Jackie akatumia ile mbinu ya kumsifia mwanamke. Alimsifia sana huyu dada. Huyu dada alijitambulisha na akasema anaitwa Onome. Baada ya pale Jackie akamuuliza utakunywa nini? Je, utakunywa champagne labda? Akamwambia pana, kinywaji chake kinamtosha. Akamwambia ni sawa, lakini unajua hicho kinywaji ulichobeba hapo ni kama cha hadhi ya chini vile. Baada ya pale safari iliishia kwenye gari bana, wakaongea kwa ukubwa sana kwenye gari. Na kabla ya kuondoka yule dada, chifu akamuuliza je, tunaweza kuonana wakati mwingine? Akamwambia kwa nini hapana, wanaweza wakaonana wakati mwingine, muda wote wanaweza wakaonana. Yule dada pia akamwambia anaondoka hajampa namba zake za simu, wataweza vipi kuwasiliana? Jackie akatoa simu yake pale na yule dada akataja namba zake za simu mwenyewe kabisa, hajaomba na mtu, kajikanyaga mwenyewe. Hii inaonyesha kwa 100% plani za Jackie zinaenda kufanya kazi. Ndio pale mnasikiaga tuna plani nyingi, tatizo polisi tu. Pia Jackie akatoa hela kidogo na akampatia yule dada. Yule dada akataka kama kukataa vile, kujifanya eti kwamba sio wale wanawake kupokea pesa. Chifu akamwambia Monina wote nao pokea hela yangu, pesa ni kama maji kwangu. Yule dada akazipokea na Chief Jackie akamwambia rudia maneno yangu, sema Manina water, naye akarudia kweli pesa ni maji. Amara akamfungulia mlango na Jackie siku chache baadaye akaja kumtembelea Onome nyumbani kwake. Nyumba ilikuwa nzuri sana na Jackie alikuwa vizuri sana kwenye plani yake. Yaani ukimwangalia huwezi dhania kabisa kama mlinzi getini. Kiingereza anavyokinyosha, the way anavyovalia, mapozi yanayokaa, yani ni tajiri na nusu. Siku hiyo alimletea zawadi nyingi sana. Ndo pale inakuja kwenye plani yake, tunawekeza kidogo kwa ajili ya kupata zaidi. Na akamwambia kuna cheni na hereni huko, vyote ni vya goldi. Sijui kavipata wapi, lakini huwezi amini sio goldi kabisa hizo. Onome unajua alibaki disbelief, asiwezi kabisa kuamini macho yake, na akiziangalia ni kama goldi kabisa. Baada ya kununua uaminifu wa Onome vizuri, wakaamua kuingiza plani yao sasa. Siku hiyo jamaa akajifanya eti kuna mwamala alikuwa anautuma na mtandao ukaanza kusumbua, akasema benki yake imezingua. Onome akawa anamwambia endelea kujaribu, usichoke kujaribu. Jamaa akajaribu jaribu sana pale, akamwambia unajua nini, unaweza ukanisaidia kutuma hela kidogo ili nisije nikakosa mzigo, nikikosa biashara zangu zitaanza kwenda mrama. Akamuuliza ni kama shingapi kwani? Akamwambia kama naira milioni 2 hivi. Akamwambia ni sawa ninazo, lakini unajua hizi hela ndugu yangu ndo huwa ananitumia. Akamwambia usijali, Monina wote nao nitumie, baadaye nitakurudishia. Sasa milioni 2 ni nini kwangu? Yule dada kweli akicheki maisha ya jamaa anaona milioni 2 sio kitu kwake. Kwa hiyo akamtajia benki namba yake pale na Onome akaziweka zile pesa. Baada ya pale walipotea bwana. Huwezi amini, ndani ya muda mfupi sana walishatapeli mtu zaidi ya mmoja. Mwingine anapigwa naira milioni 1, mwingine anapigwa naira milioni 2. Leo ndo amekaa anapiga hesabu, hela imefika naira milioni 10. Amara akawa anamwambia anahitaji sasa hivi kujiondoa kwenye hii issue. Kiukweli inamuumiza sana moyo wake. Jamaa akamwambia pana, tunahitaji kutengeneza pesa nyingi zaidi. Amara akaendelea kumwambia lakini tumeshatengeneza hizi, ni bora tukawekeza kwenye biashara, baadaye tukaanza maisha yetu mazuri. Akaambia tunatakiwa kufanya plani moja ya mwisho. Huu mshindo sasa hivi ni mshindo mkubwa sana. Kuna mtu ambaye inaonekana kashamlenga na inaonekana na hela ndefu kinoma. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anamwambia mara zote wanahitaji kupiga hii moja ya mwisho. Amara akamwambia ni sawa, tunapiga hii moja ya mwisho, baada ya hapo mimi katu sihusiki tena kwenye hii kazi, tunakuwa tumemalizana mpaka hapo. Jamaa akamwambia ni sawa, yani huu ndo mshindo wa mwisho. Sasa kumbukeni ndugu zangu, hakunaga fainali rahisi hata siku moja. Sote tunajua kwamba fainali siku zote waga ni kizungumkuti. Sawa bwana, twende kwenye plani yao moja ya mwisho. Cha kwanza kabisa walihitaji kutoa picha bosi wao ili mchizi aweze kuweka picha yake. Jackie akaibandika picha yake pale, nyumba ionekane kama ni ya kwake kabisa. Na baada ya siku chache hivi kupita, akaja huyu dada mmoja. Huyu ndo plani yao mpya. Huyu dada yeye anaitwa Mimi na akatambulishwa vizuri kwa Amara pale. Baada ya hapo Jackie akamkaribisha mpaka ndani huko. Picha linaanza kwanza, yule dada alimsumbua sana Amara. Anaenda anapika hichi, akishamaliza kupika anamwambia amepoteza Appetite, anahitaji kula chakula kingine. Amara anarudi tena jikoni kupika maskini. Japokuwa muda mwingine alitaka kuleta ubishani, lakini Jackie akamkumbusha kwamba hii ni plani, wala sio na hasira kwa chochote kile. Baada ya kumaliza plani atajua nini ambacho alikuwa anacheza nacho. Basi bana, kwa sababu ambazo wenyewe hakuzijua ni zipi, huyu dada alijikuta anakaa kwenye nyumba kwa muda sana na akawa amekaa kama ni kwake vile. Muda mwingine akawa anamzingua Amara akiwa anaangalia movie za Mswahili hapo na nini, anataka kuchukua remote ya Amara naye anakuwa mkali. Si mnakumbuka tena Amara huaga naga unyonge kabisa, na akamwambia unajua na kuogopa wakati bosi wangu yupo hapa tu, lakini kama yupo si chochote kwangu. Kwa hiyo katu huwezi kunivunjia heshima eti kwa kuwa bosi wangu anakupenda wewe tu. Mimi nakuheshimu bosi wangu akiwa yupo, kama yupo katu siwezi kukuheshimu. Baada ya hapo akaondoka, akamwambia Amara rudi hapa. Oi, anarudi basi. Muda mwingi sana alishaondoka. Amara kuna muda alimuita Chief Jack na akamwambia kwamba huu mpango afikiri kama utafanya kazi kabisa. Kwanza ana hisia mbaya sana na huyu dada, hajui ni kwa nini, lakini hisia zake zinamtuma vibaya sana kuhusu mimi. Jack akamwambia we mpole, ana imani plani yao itaenda kufanya kazi hivi karibuni. Akawa anamuuliza lakini dada hajui kwake ni wapi, anawezaje kumwamini kukaa naye kwa muda mrefu hivi? Sasa kuna siku Jack alipokea ujumbe kwenye simu yake, na uwezi amini ujumbe aliopokea ni ujumbe wa mtu unasema kwamba najua mnachokifanya na mkiendelea kufanya mnachokifanya basi nitawapeleka polisi. Kama ningekuwa mimi ni nyinyi basi ningekuja sehemu ambayo nitawaagiza kufika. Si ndio? Sasa akawa anamuelezea Amara pale. Amara akawa anamuuliza itakuwa ni nani sasa, wao wasije wakaenda wakaishia polisi sasa hivi. Jamaa akamwambia kuwa mpole, huyu itakuwa anahitaji makubaliano, tutampa hela kidogo za kumfunga mdomo. Ule ujumbe ulikuwa unasema kwamba kuna sehemu inatakiwa ukutane. Kwa hiyo akapanga siku kwa ajili ya kwenda kukutana na huyo mtu. Kwa hiyo mzee siku hiyo wakaenda na wakarudi nyumbani, lakini cha kwanza wakati wanarudi nyumbani geti lilikuwa wazi, jambo la tofauti kabisa. Wakashangaa nani itakuwa kaacha geti wazi, basi wakalifunga pale, kuingia mpaka ndani vizuri, wanashangaa gari haipo, gari ya bosi wao haipo. Si ndio kwenda kuzunguka mpaka maeneo ya nyumba ya nyumba huko, kwenda kuangalia gari haipo kabisa. Walitamani kuingia ndani kuitafuta huko. Jamaa akaenda akaitafuta kila sehemu. Sasa kuna karatasi ilikuwa pale, karatasi yenye ujumbe. Amara si akaichukua akaanza kuisoma kwa pamoja pale. Ujumbe ulikuwa unasema kwamba hi Jack and Amara, najua mtakuwa mnashangaa gari ya bosi wenu haipo. Kama ningekuwa nyinyi basi ningeingia ndani kuangalia pia kama furniture zipo. Amara si ndio kuingia ndani kule, anatoka nje anapiga konga kishenzi. Jamaa anamuuliza nini tatizo? Akamwambia TV hamna, makochi, si masofa, chochote ambacho kinapamba nyumba hakipo. Akamwambia huwezi amini umebeba mpaka mapazia. Hapo ndo akajua wamepikwa wakapikika mzee. Lakini ujumbe nani kauandika na nani kabeba vitu vyote vyomo ndani? Wakaendelea kusoma ujumbe pale. Ujumbe unaendelea kusema kwamba najua pia mtakuwa mnashangaa mimi ni nani. Si ndo akajitambulisha pale, sasa huwezi amini ni mimi. Na akamwambia pia najua mtakuwa mnashangaa kwa nini nimewafanyia nyinyi hivi. Tatizo ni kwamba mlimgusa mtu ambaye hamkupaswa kabisa kumgusa. Unakumbuka target yao ya kwanza kabisa ambaye ilikuwa ni Onome. Sasa yule Onome huyu ni ndugu yake, na ndo yule ndugu yake ambaye alikuwa anasema anamtumiaga hela. Hizo hela ambazo alikuwa anamtumia Onome alikuwa anazitumia kujisomesha na kingine alikuwa anazitumia kumtibia mama yake. Sasa Onome baada ya kutapeliwa mapenzi na kutapeliwa pesa zake, huwezi amini Onome alizima kwa siku kadhaa kabisa. Ndo kitu ambacho kikamuumiza kabisa mimi, na akaahidi kulipiza kisasi. Anasema mkumuibia dada yangu pesa tu, bali pia mlimuibia mapenzi yake. Alikuamini na akakupenda, lakini wewe ukamsaliti. Akapata maumivu zaidi, maumivu kutapeliwa mapenzi, maumivu kutapeliwa pesa, na maumivu pia kumwangalia mamake akiwa anaugua. Kwa hiyo kwa muda mchache sana akaanza kumfuatilia kumjua Jackie ni nani. Hakuweza kumgundua kirahisi, lakini kuna rafiki yake na Onome mmoja ambaye alijipiga picha kwenye gari ya Jackie, ndipo akaenda akasoma plate number na akafuatilia usajili wa ile plate number, akamjua mhusika wa gari hiyo ni nani. Baada ya hapo akafuatilia mpaka kwenye nyumba, ndipo alipokuja kumuona Jackie na akajua plani zao zote. Anasema mbali ya dada yake tu wameshaumiza mtu zaidi ya mmoja. Watu wengi sana wameshatapeliwa mapenzi na wameshatapeliwa pesa zao pia. Kwa muda mchache ambao Jackie alikaa na mimi alimshawishi Jackie akanunua kiwanja sehemu fulani hivi. Akamwambia kile kiwanja pia ilikuwa ni utapeli. Amara akamwambia usiniambie ulitumia pesa zangu pia kununua kiwanja hicho. Akamwambia ndio nilitumia. Akamwambia kwa nini ulitumia kununua kiwanja wakati nilikwambia sihitaji kiwanja mimi? Akamwambia nilifanya kama kukusurprise tu. Najua ukinunua kiwanja huko mjini ukija kuuza unauza hela ndefu sana. Akamwambia mimi sikuhitaji kiwanja, lakini sasa huwezi amini zile naira milioni 10 ambazo alikuwa amezipata mwanzoni kwa njia ya utapeli, zote mimi kashazichukua. Kawatapeli kingine, kawatapeli mpaka gari ya bosi wao, na pia kawatapeli fanicha zote za bosi wao. Na unakumbuka bosi wao alisemaje? Kila kitu ambacho kipo ndani ya nyumba yake kina thamani kubwa sana kwenye maisha yake. Leo gari lake, juu kila kitu ndani kwake, mpaka mapazia mzee amebebwa. Vichwa viliwawaka moto pale, maskini wasijue nini wakifanye. Amara akaanza kumlaumu Jackie na nini pale, lakini hakuna kulaumiwa hapa, wote walikuwa kwenye plani. Ni kweli Jackie ndo alikuja na plani, lakini wote walishiriki kwenye plani. Ujumbe ukaendelea kusema kwamba nimempigia bosi wenu simu na leo ndio Itakuwa nafika nyumbani hapa, na huyo mtu ambaye mlikwenda kumuona, labda huyo mtu nilimpanga mimi ili muondoke nyumbani niweze kufanya mambo yangu. Amara akasema ni uongo, bosi hawezi kuja leo wala kesho. Kwanza kapataje mawasiliano yake? Kabla hajashangaa vizuri, geti likafunguliwa, akaingia mwenye nyumba ambaye pia ni bosi wao, kaongozana na askari polisi wawili. Na kesi imekuwa kwamba Jackie kauza vitu vyote vya bosi wake. Akawa anajaribu kumuelekeza sijauza, nimetapeliwa. Chifu akamwambia yule dada aliniambia hivyo hivyo pia kwamba utakuja utakataa hapa na nini, na ndicho unachokifanya sasa hivi, unakataa mashtaka yako. Akawaagiza polisi wamchukue Jackie na wampeleke sehemu ambayo inahitajika kuwepo. Amara akawa anamwambia bosi, nilikumisi sana, mimi ni mpishi wako eti, si unakumbuka? Chifu akamwambia mchukue na huyo bana, naye mpeleke huko huko. Wakachukuliwa na afisa wa polisi. Mipango ambayo waliipanga na ikaanza kwenda vizuri, sasa hivi yote imekwenda mrama. Hakuna jasho la mtu linaliwa hivi hivi likakuacha salama kabisa. Siku zote tarajia ni lazima litakurudi. Kidogo hivyo unaanza kusikia sauti inasema, huu ni upuzi gani yani kwenye nyumba yangu mnalala kama hivi? Huwezi amini, zote zile sijui bosi kusafiri, mambo ya plani ya kwenda kutapeli, zote zilikuwa ni ndoto. Ndo Amara anaamka hapa anasema pana pana, mimi sihusiki kabisa kwenye hili. Bosi akamwambia nimegonga nje zaidi ya dakika 30. Nikajua labda mmeondoka nyumbani, lakini kumbe mpo mmejilaza kwenye makochi yangu ya gharama. Unajua umeamka kila mtu kashika roho yake, na hii ndoto ilimjia kila mmoja wao hapo. Yani walikuwa wamewekwa kama sehemu moja wanaangalia movie vile. Amara anasema katu kwenye maisha yake hawezi kubali kutapeli mtu, katu hawezi kukubali. Akakemea pale na akasema anajitakasa kwa damu ya Yesu. Si ndio Jackie akaanza kumuuliza nini kimetokea? Akamuuliza kwa hiyo na wewe umepata hiyo ndoto? Na walikukamata? Akamuuliza ndio, na wewe walikukamata pia. Yani akamwambia ungeona the way yule mtu alivyokuwa amenishika, yani ni kama mhalifu ambaye nilikuwa nimeua vile. Chote anachoongea hapo Jackie pia anakijua, maana wamepitia njozi moja kwa wakati mmoja. Sijui ni miujiza namna gani, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wamejikuta wanaota ndoto moja kwa wakati mmoja. Au pengine huenda labda bosi wao walisafiri kweli na wakafanya utapeli kama huo, lakini maisha yakaamua kuwapa nafasi ya pili kwa kuwarudisha ikawa kama ni ndoto vile. Kwa hili watakuwa wamejifunza na itakuwa na uaminifu mkubwa sana kwenye kazi zao. Waridhike na kile ambacho wanakipata, wasije wakatamani vikubwa baadaye vikubwa vikawatokea puani. Basi bana, baada ya pale kila mmoja akarudi kwenye eneo lake la kazi, na leo Jackie akamfuata Akunne, leo yeye ndo anamtongoza. Akaanza kumwelezea hisia zake na nini, anamwambia unajua, nimekaa ndani nimeanza kufikiria ile maneno yako tangu ulivyoniambia siwezi kukaa hata kwenye kazi yangu, ni kila muda nakuwaza wewe tu, kila muda kwenye kichwa changu nakuona wewe tu. Basi Akunne akisikia vile, maskini anasikia raha mwenyewe pale. Jamaa akamwambia nina ombi kwako. Baada ya pale akashuka magoti mzee, akamwambia unaonaje tukaifanya ikawa official, tukawa na ndoa kabisa, nikubalie basi, kubali kuolewa nami. Akunne akamuuliza unamaanisha? Na kama ningekuwa simaanisha nisingepiga magoti. Akamwambia ndiyo, kakubali kuolewa naye. Basi jamaa akasimama akamkumbatia mchumba pale, mwanamke ambaye huwaga anamletea chakula kila siku bila malipo yoyote yale. Anaingiza kiasi kidogo cha hela, lakini bado ana nguvu ya kuja kumletea chakula. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ana mapenzi ya dhati kwake. Na Jackie kaona sasa hivi mambo sijui za maskini anazaa maskini sio kweli kabisa. Pesa utatafuta wakiwa wawili, na sio kusema eti Akunne akatafute mwanaume tajiri naye atafute mshangazi tajiri, katu hivyo haviwezi kujenga, bali mapenzi ya kweli ndio yanajenga. Bana, mpaka kufikia hapo ndio inakuwa mwisho kabisa mwa hii movie inaitwa Life of Luxury. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Kwa muda niliwacha bila ya golden comment, lakini leo tunakuja na golden comment. Na mwanafamilia aliingia kwenye golden comment ni Prince Rider. Yeye aliandika kwamba siku zote muda ndio kipimo sahihi cha kujua ukweli mtu sahihi katika maisha yetu. Hatujui ni muda gani wala atakuja kwa njia gani. Asante sana Prince Rider, golden comment yako imetufikia. Na mpaka kufikia hapo na familia na mimi nakuwa sina la ziada kabisa kwenye hii movie. Dondosha golden comment yako chini hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya